And challenges.
And now we go to Eastern Europe and let's take a look at the story on Kenyans working in Kiev. Our reporter Winfrey Owino spoke to one of them and gave us the tales from Kiev, Ukraine.
Thank you so much for agreeing to share with us such a sensitive story. But first of all, I want you to tell us how you came to meet these agents that took you from Kenya to Russia.
The Russian government wana recruit watu saa hii, watu wanaenda kufanya kwa shops, packaging, cleaners, hizi kazi tu za mkono tu. Sasa wenye walisema hivyo na being that si pia tulikuwa tunatembea tunatafuta job. Mtu alikwambia ni free, we will be paying everything, we will be catering for everything. So we had to buy the idea. Sasa venye tulienda hivyo after that day akatupea namba, akasema acha nichukue namba yenyu, I'll call you. Sasa venye alicall akasema nataka mnisaidie passport. Sasa mtu mwenye tulikuwa naye alicreate group ya WhatsApp akatuweka kwa group. Sasa venye alituweka kwa group, the group ilikuwa na watu wengi. Na ilikuwa na watu wengi pia wenye washaenda. But watu walishaenda wako wanaongea kwa group hata siku moja. Hakuna siku yenye unapata wanaongea. Waliongea tu siku za kwanza wakiwa huko, but hizo days zingine hawakuwaiongea. So visa zetu zilitoka. Si tulitravel July.
What happened after arriving in Russia?
Kuna mtu alikuja akatuchukua. So venye huyu mtu alikuja akatuchukua ni one of the ni agents wenye wanafanya na huyu agent wa Kenya. Sasa venye alikuja kuchukua hapo hivyo, hakuongea na mtu, alikuja akachukua tu passport, akachukua return ticket. Ya akatuambia from here tunaenda direct to bank. Sasa venye tulifika bank akatuambia yeye ndo ana command kila kitu. We are not allowed to ask any question. Tuna sign. Sasa hizo vitu zenye tulisign zimeandikwa in Russian. Hatuelewi. Kila mtu anaenda huko wameka standing order kwa bank yenye wanaweza withdraw. Anybody can withdraw money kwa account yako at any given time. Sasa the next day walitupeleka kwa military unit in St. Petersburg. So kuuliza tuna sign contract gani, wakasema kama agent wenyu hawakuambia kitu mnakuja kufanya vizuri, nyinyi sahi ni military. Sasa hatujui kama tulisign contract ya 10 years, 5 years, you don't know the years. The next thing tuliwekwa kwa gari ingine hapo hivyo, tukipelekwa camp sasa kwa military camp. Huko military camp venye tulifika tu hivi tulipatana na watu but kila kitu ili change. Tulifika huko the next day wakatupeleka training, camp ya training. Tulipewa training for like 4 days. The fifth day tulitoka. So training 4 days, hujai kuwa kwa military, umekuwa trained for 4 days, alafu unapelekwa frontline. Tumetoka hapo tumeenda penye inaitwa camp ingine penye saa tunafanya parking. Unapewa vitu zenye unaenda nayo huo, inaitwa Shebekina. Hawakubaliwi kuongea na Waafrika sababu watawaambia siri. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe pia hamkubaliwi muongee sana juu mnaweza fikiria kuhusu kitu kingine, mkimbie, mtoroke. The same same day tulifika huko tukaambiwa usiku kuna lot ingine nafaa waende, waanze kuenda vita. So after there mnachukuliwa na gari zingine hapo hivyo, mkipelekwa huko kwa tena place ingine kuna watu wanachukua wanawapitisha river. River kuna kamba wewe unapita, na ukipita hiyo river hapo hivyo tu ukifika tu unaona tu mwili zenye zimeoza ziko juu zimefloat mingi sana. So una squeeze tu, unasukuma tu mwili ndio upi. Ukipita ile side sasa umesimama, kuna penye sasa unakimbia kitu kama 200 meters, 200 to 30 meters unakimbia, ni open field. Hapo hivyo open field ndo watu wanakufa. Juu drones ziko hapo hivyo mingi na wanatuma hizo ma missiles, wanatuma hizo ma rocket ziko mingi. So hapo hivyo ndo watu hawapiti. So watu tulienda nao actually walikufa
What happened in the battlefield? Because I understand this is a big war in the world. So please just paint a picture for us how the situation was like and what you saw there.
pale. Sasa ushafika mwisho. Because kama ni kulala unalala penye kuna hizo ma dead bodies ziko tu hapo hivyo around you, ni watu wenye ulikuwa nao. Sasa hakuna kitu kingine unaweza fikiria sana juu sasa ni kama ni hii ni like ni kitu kingine saa more than death. Sasa kama ni hiyo kifo, watu ulikuwa na mtu unaongea nayo hapa hivi, dakika kidogo in the next 20 minutes unapata amekufa. Na hakuna penye utampeleka, mko naye hapo.
Wewe ndo saa utatoka hapo, maybe uende uchimbe mahali ulale, but ziko tu hapo hivyo, harufu iko tu juu. Kama ni harufu ya mwili zimeoza ziko hapo, ushazoea. Kama ni watu wamekufa wako na wewe hapo, ushazoea.
Experiences of stories coming out of Kyiv in the Ukraine. This is a News Desk. We're going to take a break right now. Coming back with more stories. Don't go away.